Apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Razaki Ismail Ali Musa, nimeokoka na mpenda Yesu. Na sasa naitwa Lazaro Ismail Ali Musa. Baada ya kuokoka nimekuwa na lengo kubwa ama nimekuwa na mzigo wa kuona kwamba ulimwengu mzima unakuwa kundi moja ama unakuwa ni Wakristo tu. Natamani kuweza kufanya umishonari kwa watu ambao hawajafikiwa na Injili, watu mbalimbali, kwa mfano kama sehemu ya Komoro, Ethiopia, Mali na sehemu nyingine ulimwenguni pote. Natamani kuweza kuhubiri Injili na kutembeza ama kuweza kutangaza habari njema za Yesu. Hili ndilo lengo langu kama unavyoona hii. Hapa ni dini kubwa ulimwenguni kama unavyoona. Kuna dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu na dini ya Hindu. Lakini kuna dini nyinginezo ambazo ni ndogo ndogo, kwa mfano kama Buddha, lakini pia wapagani. Lakini lengo langu kubwa ni kuona hii Wakristo wanakuwa kundi moja, yani ulimwengu mzima kunakuwa na Wakristo tu. Natamani kuweza kueneza Injili hii sehemu hii ambayo haijafikiwa na Injili. Natamani niweze kufanya umishonari huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani kuweza kuona sehemu pote ambayo Injili haijafika, Injili inafika. Na mimi niko tayari kuifanya hii, niko tayari kuhubiri Injili na kuipeleka Injili mahali popote. Haijalishi kwamba nitakuwa kwenye mazingira gani, haijalishi kwamba nitakuwa kwenye hali gani, lakini nachotamani kuona kwamba hawa ndugu zangu, hawa watu ambao hawajamjua Yesu Kristo, natamani kuona kwamba wanamjua Yesu Kristo. Na hili ndilo dhumuni langu kubwa sana baada ya kuokoka. Nimekuwa na mzigo huu kwa muda mrefu, hasa pale baada tu ya kuokoka na kumjua Yesu. Kwenye kitabu cha Mathayo, Yesu mwenyewe alisema kwamba itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu mzima angali nafsi yake ataiangamiza. Nimeacha vyote na nimemfuata Yesu. Lakini nimemfuata Yesu ndani ya moyo wangu, wazazi wangu, ndugu zangu wamenitenga na hawataki tena kunisikia kwamba mimi ni Mkristo. Lakini mimi hii haijalishi, haikunipa shida. Lakini ndugu yangu wewe unanitazama na kijana mwenzangu wa Norway na sehemu nyingine unanitazama, natamani kuweza kukuambia hili jambo kwamba hebu tuachane na mambo haya tunayofanya, dhambi na kadhalika na vitu vingine.